Yes bana, video ni kuwaonyesha wafanyakazi wa DW Kiswahili baada ya kupewa tahadhari kwamba katika jengo ambalo wanafanya kazi kuna tatizo. Unajua kwa wenzetu pia kuna zile alarms ambazo zinatokea baada ya kwamba labda jengo linataka kuwaka moto na vitu kama hivyo. Sasa video inayowaonyesha wafanyakazi wakicharuka mbio kweli baada ya kupewa taarifa kwamba kuna tatizo katika jengo ambalo wanalifanyia kazi. Wao wenyewe kupitia kwenye Instagram account yao ndio wameweza kuposti video hiyo na kuweza kuandika maneno ambayo yanasomeka namna hiyo. Nasema nipatashika nguo kuchanika DW Bonn baada ya kutolewa tangazo la ghafla la tahadhari, kila mtu roho mkononi. Watu wako wamevurugwa. Unamuona pia dada hapo akitupungia anasema ni hatari sana. Huyu anaitwa Silvia Mwehozi. Naelewi kabisa, nakwambia uko hatari kabisa huko. Haya bwana, hizi ni updating tu za hapa Talent TV. Langu jina Ali Mshana. Kama bado huja subscribe, basi unaweza kufanya hivyo ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kunako mitandao yetu ya kijamii ni Talent TV, lakini ya kwangu pale unaweza kunipata tu kwa jina moja ambalo ni Ali Mshana, TikTok, Instagram na Facebook kwa updating mbalimbali za burudani, michezo na vitu kama hivi. Bana, nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine za hapa Talent TV. Asante na kwaheri.
Kisha kukatokea tangazo hilo la tahadhari, kila mtu aondoke kwenye jengo. Ikabidi tu nijali uhai wangu na afya yangu kwanza. Kwa hivyo nimefika katika eneo ambalo limetengwa rasmi wakati kunatokea tahadhari kwenye jengo kwa watu kukusanyika.
Mimi nilikuwa natengeneza vipindi vya Noa Bongo Jenga Maisha Yako mwenzangu. Elimu ya kidijitali. Ghafla nikasikia tangazo, tutoke nje mbio. Kwa hiyo nilichofanya ni kuchukua mkoba wangu.
Hukubeba koti?
Koti sijabeba hapa, nakufa kwa baridi.
Nilikuwa naandaa ripoti ya mzozo wa Israeli na Hamas na nimeiachia katikati, sina uhakika nitaimaliza saa ngapi, lakini ndio hivyo.
Tujajua kutakuwa na nini. Na hata na mimi nakuona wewe ukibeba mkoba wako pamoja na jacket. Kwa sasa umejitayarisha kama mimi.
Na wengine bado wanaendelea kutoka.